Ya sukari unayosema wewe. Pana watu hawana hesabu hizo, wanatafuta dona kwa ajili ya iftari na halipati. Andaa bajeti ya kufuturisha, ile ajili inakuwa ni maradufu katika mwezi wa Ramadhani, huwezi kupata katika miezi mingine. Andaeni bajeti za azzaka, bajeti za sadaka. Kama sio zaka, andaa bajeti ya sadaka, andaa bajeti ya kufuturisha. Wako watu wengi katika Waislamu ni maskini, mafukara, hawana ujanja kupata futari, hawana hayo maharagi ya sukari unayasema wewe. Watu hawana hata dona, hizo tambi, sijui jelebi, vibibi vya nazi, hizo mwambia na nyinyi. Pana watu hawana hesabu hizo, anatafuta dona kwa ajili ya iftari na halipati. Hizo habari za miogo ya nazi na samaki, mambo yenu nyinyi. Pana watu hawapati hata uji ule wa muogo wa Ramadhani. Ziko familia hizo, na baadhi ya familia hizo twazijua. Jipangeni enyi wenye fedha, nyinyi wafanyabiashara, jiandaeni kwa ajili ya kuwafuturisha Waislamu wasio na kitu, kuwapa daku Waislamu. Kuna watu tunaswali nao qiyamul laili hapa, baada ya swala watu wanachanguka, unamuona mtu anatoa macho, hana pa kula daku. Baadhi ya misikiti na qiyamul laili, swala yake inasogezwa mbele, watu wanaswali kubela alfajiri, watu wanaondoka, pana watu wanabakia msikitini hawana hata daku. Tujipange kwa ajili ya watu hawa. Mipango na bajeti zinawekwa sasa hivi katika mwezi huu wa Shaaban, ili tukiingia ndani ya Ramadhani ni utekelezaji na kutumia fursa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa jazakumullahu khairan. Aqimis salat.